Sasa mi wakati nikipeana mbegu lazima niwaambie wananchi ukweli. Mambo ya SHA haifanyi kazi vizuri. Kweli ama uongo? Iko mtoto amekufa jana, alienda kwa hospitali, private hospital, akasema ako na SHA, wakakataa. Mtoto alikuwa na sickle cell akakufa. Watu wangapi wanakufa Kenya hii saa hizi kwa sababu SHA haifanyi kazi? Wanatuambia wanajaribu kurekebisha. Kama wako na uwezo pia waambie ugonjwa ingojee kidogo mpaka warekebishe. Ama namna gani? Kama ugonjwa haungojei, Mheshimiwa Rais, tengeneza mambo ya SHA as quickly as possible. Wakenya wanaumia. Tumekuwa na mawaziri wa afya wameweka ya tatu sasa kwa miaka miwili. Serikali hii imepatia wabunge madaraka mingi sana. Hata kazi ya kuajiri ni wabunge wanatembea na barua ya walimu, barua ya jeshi, barua ya polisi. Sisi tunataka viongozi wetu wajumbe pia wa Trans Nzoia, hizo barua ambayo wanapewa waletee watu wetu. Ama namna gani? Hata watu wa Italuku wapate barua ya walimu, si watoto tumetrain hapa. Kwa polisi pia waletee. Ama namna gani? Lakini wetu mlichagua wakora, wakipewa nafasi waenda kutafuta watu wenye pesa wanauzia hao. Alafu watoto wetu wanakosa kazi. Kwa hii mimi nikijua tu wamepewa nafasi ngapi, itaita mkutano kama hii nikwambie mjumbe huyu amepewa 100, huyu amepewa 200, huyu amepewa 100 ngapi. Muende mjazane kwao mpaka wapatie hizo barua. Tumeelewana watu wetu? Mimi siogopi mtu, nimesema mimi lazima niseme ukweli. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara. Pia mimi nimejitolea, nasema nitaongea kwa niaba ya Wakenya. Maana watu wengine wote wameingia kwa serikali, wanakula wamenyamaza. Sisi tuliambiwa ukikula chakula huongei, si ndio? Hawa viongozi wa Nairobi wamenyamaza kwa sababu iko kitu kwa mdomo. Ati wakishiba pia nyinyi mmeshiba. Mimi nikisema hiyo sio ukweli. Wanaweza kushiba, sisi tuko na njaa. Ama namna gani? Hiyo ndio ukweli wa apologies about that one. Hakuna apology. Tena nyinyi Waluhya, kwa sababu mko namba 2 Kenya idadi ya watu. Nilisema mmekosea Wakenya kwa sababu leo hii watu wanaamini usipokuwa jamii ya Mkalenjin ama Mkikuyu huwezi kuwa rais wa Kenya. Maana wote watano imekuwa jamii ngapi? Mbili. Mwenye ako na jukumu sasa ya kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Tumelaana watu yangu? Lazima tuvunje laana hiyo, Mluhya pia kuwa rais wa Kenya. Na mimi naona Wakikuyu wanaongea sawa sawa, wamesema kwamba wamekuwa ma president, wamekuwa na deputy, sasa wataki hiyo mambo tena. Wanataka kusupport jamii nyingine. Mimi nataka jamii ya Wakalenjin pia waseme 2027 wasupport kabila nyingine, ama namna gani? Kwani mtakufa mkisupport mtu mwingine? Alafu sasa Mluhya akikuwa rais atavunja laana ili siku moja hata Mpokot akuwe rais wa Kenya, ili Mturkana akuwe rais wa Kenya, ili Msabaot akuwe rais wa Kenya, ili Msomali akuwe rais wa Kenya, ili Mkamba akuwe rais wa Kenya, ili Mgiriama akuwe rais wa... Iko makosa? Tunataka watoto wetu kutoka jamii zote za Kenya wazaliwe wakijua kwamba ukienda shule vizuri, ukuwe mwadilifu, Wakenya wakupende, unaweza kuwa rais wa Kenya.